Salamu zimefika, kila ambacho nilikizungumza jana kimetimia. Niliwaambia watu wa Tabora waje uwanjani kwa wingi ili waondoke wakiwa wameinamisha vichwa, ili wafedheheke pindi ambapo timu yao tutaiadhibu kwa magoli mengi, tutaiadhibu kwa kucheza mpira mkubwa. Ndicho ambacho kimetokea. Yale ambayo Salumu Kihimbo alikuwa anayafanya ni matusi kwenye mpira. Unachukua mpira unaweka hapa, unazunguka mbele watu watatu wanne, yale ni matusi ya mpira. Nadhani salamu sasa zimefika nchi nzima kwamba Fountain Gate ndio mabingwa watarajiwa wa msimu wa 2024-25, na ninatamani sana ile mechi ya kwanza na Ubaya Ubwela turudiane nao hata kesho. Hata kesho tunataka Simba hata kesho. Yaani kama kungekuwa kuna uwezekano bodi ya ligi wakafix kale karatiba, yaani kwamba Simba tumaliza nao kabisa, nafikiri wanakula hata tano.
Okay, tumeona golikipa kutoka nchini Nigeria John Noble ameendelea kutotumika kwenye hizi mechi ambazo umecheza. Nini shida hasa kwa John Noble?
Kaka, kwa mpira ambao umechezwa hapa unafikiri kuna haja ya kumuulizia Noble yuko wapi?
Na ndio maana nimekuuliza.
Kwa yale ambayo ameyafanya Fikirini Bakari Suleiman Mapara, kuna haja ya kumuulizia Noble yuko wapi?
Watu wangependa kufahamu Noble shida nini?
Shehe, hiyo ndio maana ya kuwa na kikosi kipana.
Ila watu wangependa kujua kuhusu Noble
Noble yupo, alikuwepo jukwaani, muda wake utafika atacheza, lakini kwa sasa hivi lazima tuwaheshimu wale ambao wanaipigania Fountain Gate.
kwamba kuna changamoto.
Kaka, kushinda michezo mitatu, kutoka sare mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja ule wa bahati mbaya ule, lazima uheshimu kila ambacho Fountain Gate wanakifanya.
Nini hasa sasa kinachofuata kwa upande wa Fountain Gate, ratiba na kile ambacho
Tunakwenda nyumbani Tanzanite kwa raha, tunamsubiri Kagera Sugar aje na miwa yake tuikamue juice, alafu tugawe kwa watu wa Babati, kwa sababu Babati unajua hakuna miwa. Kwa hiyo tutasambaza miwa ile kutoka Kagera, wale tutawafunga tena, tutawafunga sana, sio kuwafunga kidogo, tutawafunga sana kwa sababu hawana timu ya kutufunga, hawana striker ya kutufunga, hawana beki wa kutuzuia. Yaani timu yao ni hovyo hovyo. Nafikiri wajiandae tu kwa kipigo, na fedheha itakuwa ni kubwa sana kwa namna ambavyo Tanzanite kwa raha ilivyokuwa. Unajua leo mashabiki wa Tabora kuna ambao walikuwa wanashangilia chini kwa chini. Yaani timu yao inafungwa lakini wanashangilia chini kwa chini kwa sababu raha ya football. Watu hawana pressure, watu wanacheza football, tunakwenda vijana wadogo. Kwa hiyo fikisheni salamu hizi ndugu zangu waandishi wa habari kwa Watanzania kwamba tunavyosema Fountain Gate ni mabingwa wa msimu 2024-25, basi muwe mnatuelewa. Tumetamba pande zao au hatujatamba? Wasubiri ubingwa kaka. Kwanza wale wa Babati ni washukuru sana. Wameonyesha kwamba wana mapenzi makubwa na timu yao, wameacha kazi zao. Leo ni Ijumaa, siku ya kazi, lakini wamekusanyana, wamesafiri umbali mrefu masaa takribani 9 kuja hapa Tabora kuisupport timu yao, na vijana hawajawaangusha. Nadhani wao ni miongoni mwa mashabiki wenye furaha zaidi kwa sasa nchini. Uongo kweli? Kuna mashabiki wenye furaha zaidi ya Fountain Gate sasa hivi nchini?
Uongo kweli?
Uongo kweli? Fikisha salamu kwa Ubaya Ubwela. Tunawataka hata kesho.
Shukrani sana.
Asante sana.